Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Ni wakati mwingine mzuri sana mimi na wewe kuzungumza mambo kadha wa kadha ya kile kinachoendelea katika mpira wetu. Na moja kati ya jambo kubwa sana ambalo linaendelea hivi sasa ni hizi issue za kiusajili na vitu kama hivyo. Lakini kuna jambo kubwa sana ambalo Young Africans wanajaribu kulifanya na nimeona halijapewa privilege kubwa sana na halijachambuliwa katika ule ukubwa ambao linastahili kuchambuliwa. Nikasema no, nikipata time ya kuzungumza na watu wangu nitajaribu kuzungumza nao ili kama ni shabiki wa kikosi cha Young Africans ujue jukumu kubwa ulilonalo ili uweze kutoka hapo ulipo na kuisababisha timu yako kuwa imara zaidi na kuwa bora zaidi, kwa sababu pasi kufanya hivyo utakuwa unasababisha kikosi cha Young Africans kuendelea kuwa dormant kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini ikitokea ukafanya huo uamuzi mgumu, nayoita uamuzi mgumu wa kuungana nao, utakuwa umefanya kazi nzuri. By the way, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi na hii ni Kanyasi Digital. Ni sehemu pekee yake ambapo tunazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo kwa lugha nyepesi sana. Hashtag yetu ya nguvu ni mpira katika lugha nyepesi sana. Usisahau kufinya hicho kidude cha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pili ubonyeze alama ya kengele kwa sababu utakuwa unapata tetesi nyingi sana za ukweli na uhakika, zile ambazo mimi napendaga kusema hazina mawaha ndani yake. Kwa kama ni tetesi nzuri yenye uhakika, haina tabu yoyote, ni 100% utaenda kuisikia na kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri sana, msikilizaji na mtazamaji wa Kanyasi Digital. By the way, wiki hii sasa kuna jambo kubwa sana ambalo Young Africans walilofanya. Jambo hili ni kuzindua kampeni ya tofali la ubingwa. Ni kampeni ambayo imebeba dhana nzima ya uwajibikaji pamoja na kubeba club ninyi wenyewe. Kwa nini nimesema hivyo? Young Africans sote tunajua kwamba ilianzishwa mwaka 1935. Na lengo mahususi la kuianzisha Young Africans ilikuwa ni kuifanya iwe klabu ya wananchi, iwe ni kwa sababu by that time kwanza ilikuwa ni klabu moja, yani kwamba waweze kuwa na sehemu ya kucheza michezo, lakini vijana wao wapate sehemu ya kwenda kucheza. Wakati timu inacheza, wale wazee wetu akina Mzee Sykes wawe wanaendelea na wao kupanga mipango ya kupata uhuru na vitu kama hivyo. End of the day, Young Africans ikaja kuparaganyika na ikatengenezwa timu nyingine Queens, baadaye ikaja Sunderland, baadaye ndio ikaja kupatikana Simba. Kuanzia hapo tumekuwa tukiona kila kizazi kijitoa kwa ajili ya kuijenga Young Africans. So tofali la kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans alijaanza leo. Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba tofali la kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans limeanza tangu mwaka 1935. Lakini kwenye miaka ya 60 kuna watu wakaona hapana, hii ni klabu ambayo inabidi iende professional mara baada ya nchi kupata uhuru na vitu kama hivyo. Hii nchi inahitaji kuwa na makao makuu yake. Hii nchi inahitaji kuwa na jengo lake. So harakati za kuanza kutafuta makao makuu zikaanza, harakati za kujenga jengo zikafata, na tunaiona makao makuu ya Young Africans ambayo mathalan imejengwa tangu mwaka 1972. Hivi sasa inafanywa marekebisho tu. By that time inajengwa, Kariakoo haikuwa hivi kama ilivyo hivi sasa. Inawezekana hata viwanja vilikuwa si ghali kama vilivyo hivi sasa. Lakini kuna watu ambao walitake responsibility ya kujenga makao makuu na pembeni wakaweka na uwanja pia, kwamba timu yetu itakuwa inacheza katika uwanja huu. Baada ya hapo tumeziona Yanga nyingi ambazo zinapita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Young Africans inakuwa ni timu imara, kuanzia kwa kina Yusuf Manji na watu wengine. Liliwahi kutembezwa bakuri hapa. So tunavyozungumzia swala la tofali la ubingwa, tunazungumzia swala la kutunza kizazi, swala la kutunza historia. Kwa maana wale wazee ambao walianzisha Young Africans tangu mwaka 1935 leo wajisikie ufahari sana wakiona Young Africa inaendelea kuneemeka na kwa bora kama inavyofanya hivi sasa, jambo ambalo naamini ni zuri sana ambalo kila mwana Young Africans anastahili kulifanya. Lakini swali lingine ni kitu kingine ambacho nimekiona tofali la ubingwa ni uwajibikaji. Uwajibikaji kwa maana gani? Kwenye hizi raha ambazo Young Africans wamezitoa mpaka hivi sasa, inabidi ujiulize wewe mwenyewe maswali ya msingi. Umechangia kwa kiasi gani Young Africans Kufurahia hiki ambacho wamekitoa katika msimu huu. Young Africans wamebeba ubingwa wa Toyota Cup ambao lilikuwa ni kombe la kwanza wao kwenda kushiriki pale Afrika Kusini. Young Africans hawakuishia hapo tu. Young Africans wakaenda wakaja kushinda ngao ya jamii tena wakicheza mchezo moja mzuri sana. Young Africans wakaja kushinda muungano pale Zanzibar. Young Africans wakaja kushinda ligi kuu Tanzania bara. Young Africans wakaja kushinda FA tena kwa kiwango kizuri sana. Young Africans wakafika hatua ya makundi wakishika nafasi ya tatu katika makundi ya mwaka 2024-25. So kwenye hizi raha zote za Pacome Zouzoua, Young Africans ilibidi wamlipe mshahara mkubwa sana Stephen Kiaziz. Chama Clatous akaongezeka hapo na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri. Swali ambalo wewe inabidi ujiulize, wewe umechangia kwa kiasi gani kwenye huo ushindi wa kikosi cha Young Africans, na wewe una mchango kiasi gani katika mafanikio ya kikosi cha Young Africans? This time around inabidi muwajibike, na kuna kitu ambacho Young Africans hawakielezi vizuri. Kulipa ada ya wanachama hiyo ya shilingi 24,000 ni wajibu wa kila mwanachama, kwa sababu Young Africans wakiingia katika mfumo wa mabadiliko, thamani ya klabu ikifanyiwa valuation club, the way ambavyo wanachama wanavyochangia ndivyo ambavyo itasababisha mwekezaji na yeye awekeze kiasi kikubwa. Yaani michango yenu itaenda kudetect hisa zenu ziuzwe kwa shilingi ngapi. Mfano, mpango wa Young Africans ni kusajili wanachama wapya na kuhakikisha wale waliokuwepo wanalipia na wanafika watu milioni 1. Watu milioni 1 ni sawa sawa na bilioni 24. Msimu uliopita Young Africans wameubeba ubingwa, msimu huu wamefanya yote haya, thamani yao ama bajeti yao ilikuwa ni shilingi bilioni 24. That means ninyi mkiweza kujiorganize na kuwa na hizo bilioni 24, mnaweza mkaiendesha klabu yenu bila kumhitaji GSM. Young Africans ili waliloleta tafari ya ubingwa ni kujaribu kuwakumbusha kwamba nyinyi mkiungana kwenye udogo udogo wenu huo, mkatoa shilingi 24,000 24 zenu hizo, mna uhakika wa kuwa na fedha nyingi kuliko hata GSM. Hamtokuwa na sababu tena ya kumpigia magoti GSM. Hamtokuwa na sababu tena ya kumwomba GSM asajili mchezaji yoyote, ila nyinyi mtakuwa mnaweza mkashinikiza mchezaji fulani asajiliwe. Wewe unawajibika kwa kiasi gani? Kabla ya kulalamika injinia anavuruga kwenye usajili, kabla ya kusema injinia amefeli katika usajili, inabidi kwanza wewe ujitanabaishe, umeweza kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba Young Africans unaifanya imara. Leo mimi sikuwa na mambo mengi, hilo ni swali tu peke yake moja nalotaka kuuliza, umefanikiwa kwa kiasi gani kuifanya Young Africans kuwa imara?